Big stories kutoka pande za Bongo. Story kubwa front page nilikuchana kwamba inamuhusu bwana Enock Bella. Enock Bella anasema kwamba management yake inamwangusha, ni wasimamizi wake kimuziki for now wanamwangusha. Jamaa alifanya kazi na Yamoto Band, lakini pia wasanii ambao alifanya nao kazi wameonekana kufanikiwa zaidi kuliko yeye, na hii ni kutokana na kupata watu ambao si sahihi, hawafahamu chochote kuhusiana na muziki, so ndo maana anafeli. Das Enock Bella kupitia eNewz.
Kwanza watu ambao mara nyingi huwa wanakuwa nao, watu ambao wanakuwa nao pia wanakuwa wananipa mimi wakati mgumu sana.
Watu kama management au unamaanisha
Kizungumzia management na watu wangu pia baadhi ambao mimi nawachagua kukaa karibu na mimi kuweza kusupport muziki wangu, kidogo wanakuwa hawana uelewa huo. Umeona sasa kuna utofauti, wengi wao pia wanakuwa na wengine wana support wasanii wachanga. Kwa hiyo kuna utofauti kumsimamia msanii mchanga na kumsimamia msanii mkubwa. Kwa sababu mimi kidogo mahitaji yangu yatakuwa makubwa kwa sababu sasa ili mradi muziki wangu uweze kumfikia kila mtu, lazima kuna vitu viunga, yani kuna vitu lazima viwepo.
Bella anakwama kwenye kuchagua timu?
Timu, kwenye timu huko mimi waga kweli yani waga na fail, lakini ukiona mpaka vitu vingi huwa na vinafika mahali basi wewe una jitihada zangu. Sasa kwa nini sasa hivi najiuliza kwa nini sio mwenyewe? Kwa nini ifike wakati, kwa nini sijipambanie mimi mwenyewe kwamba mimi nina uwezo wa kufanya chochote kile? Hata media pia zinaamini uwepo wa Enock na zinakubali na zinaheshimu uwepo wa Enock. Kwa nini sasa na zinikatai hata ninapopeleka kazi zangu, hazikatai, zinapokea kwa mikono miwili. Kwa nini sasa nisiweze kusurvive mwenyewe? Tina, wewe labda nikwambie kitu. Umekuja sasa hivi tunapiga story. Je, umeletwa na management?
Hapana, hapana.
Si umekuja kwa sababu ya Enock. Sasa nini kinashindikana? Naweza kufanya mwenyewe pia.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna choice tena ya management.
Yaani nikikacha, endapo itatokea kwamba mimi na management kila mtu kufanya harakati zake, sitotaka kuwa na management. Kidogo mambo yetu kama hayaendi sawa hivi, yani kwa kuna vitu viendi sawa. Kwa hiyo hata kuzungumzia sipenda kuzungumzia sana.
Kwa hiyo una dalili zinaonyesha kwamba unawakacha.
Sina maana hiyo, lakini itajulikana tu mwisho wa siku.
Bado anasupport kazi zako?
Kiasi kidogo sana. Bado sioni ile ambayo yani tija ya kuweza kusupport kwa upana zaidi muziki wangu. Yaani kuona mpaka ngoma yangu inakuja mpaka inakufikia, unajua jitihada pia za Enock zinafanyika na so jitihada kubwa za management. Yaani sijapata watu ambao najua kabisa wanaweza nikasurvive nao kuweza kusupport kwa upana zaidi muziki wangu. Yaani kuona mpaka ngoma yangu inatoka mtu fulani asikie, ujue pia yani pia jitihada za Enock mwenyewe ndo zimefanyika mpaka mtu kasikia muziki wake.
Sio kwamba ni wewe una choice mbaya ya kuchagua management.
No, mimi unajua kitu ambacho pia huwaga kinanipa mimi wakati mgumu nakuwa na uhitaji wa management. Kwa hiyo management itakapokuja kwangu tukae tuanze kufanya biashara, mimi nakuwa sina wakati, yani nakuwa sina wakati mgumu wa kuweza kukubali management. Nakuwa na mkate, yani nakuwa na wakati rahisi kuweza kuchagua management kwa sababu nazihitaji kwa muda huo. Kwa hiyo sasa ubaya ninapoingia na makubaliano, baadaye mtu anakuja kuona ah, mbona tofauti hata makubaliano yetu jinsi yalivyokuwa. Kwa sababu unakuta sasa mpaka mikono ya sheria nayo inaingia katikati. Sio kitu kizuri. Kwa nini mpaka sheria iingie katikati? Na wakati makubaliano ni kwa mimi na watu ambao nimekubaliana nao, lakini kwa sababu wanavunja kanuni na vile tu ambavyo tumeweza kukubaliana.